Mimi naitwa Salmu Idi. Mimi ni mwenyeji wa mazingira haya ndio.
Kama kiwanda fulani hivi ambacho kinahusika na masuala ya sendo. Hebu tufafanulie zaidi hiki kitu ni kimeanza anzaje, kimeanza lini na nini lengo lenu hasa lilikuwa?
Sisi tumeanza tu kama harakati hivi, mtu mmoja mara ikawa mtu wa pili. Mwisho wake imekuja kama kiwanda fulani hivi. Na tushakuwa mpaka watu kama 7 hivi 8. Kwa hiyo tunaendelea na harakati hizo.
Yaani kilianza mwaka gani?
Miaka mingi karibia 2004.
Hii idea ilikuja kutoka kwa nani?
Ilikuja kwa blaza yetu mkuu huyo.
Wanafanza shikamoo.
Baba, vipi hali bana? Za kazi.
Naona
Mimi ndio mwanzilishi, ndio kama alivyokuambia bwana mdogo. Na nimeanza hii kazi kulingana na kuona baada ya ugumu wa kazi kwamba viwandani hamna kazi nini. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja ndio akanifundisha hii kazi. Kwa sasa hayupo, yuko Tanga kule Muheza. Ndio nilioanzisha hii kazi na hawa wadogo zangu walivyotoka kutoka nyumbani vijijini, kwa maana na kazi zikawa hamna, na mimi nikaona kwamba niwafundishe hii kazi kama wadogo ili wasiwe weze kupata ugumu baadaye katika maisha yao. Changamoto zilikuwepo ila si kama sasa hivi. Kidogo zamani kulikuwa na unafuu kidogo kwa sababu mafundi walikuwa wachache. Sasa hivi ndio kuna changamoto kubwa kwa sababu ajira zimekuwa tabu, kwa hiyo mafundi wamekuwa wengi. Lakini kipindi hicho tunatengeneza sisi mafundi tulikuwa wachache kidogo. Kwa hiyo ina maana ugumu ulikuwepo katika kuzungusha, sio kuuza kwa hapa. Lakini kulikuwa na unafuu. Kwa maana unapotoka na mzigo mkubwa unaweza kwenda kuuza siku hiyo hiyo na kumaliza. Tofauti na sasa kumekuwa kugumu. Niwasaidie ndugu zangu kwa sababu kwa kazi zenyewe zilikuwa hamna. Kwa sababu hata akija kwa mfano amekuja waanze kuwatafutia vibarua, vibarua vyenyewe vimekuwa tabu. Na elimu yetu mara nyingi tunaishia darasa la 7. Kwa hiyo inakuwa vigumu kupata kazi ambayo nyingine tofauti na ya mkono. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba afadhali niwafundishe ili iweze kuwasaidia kwa baadaye. Kwa sasa hivi hawana matatizo, kila mtu ana shughuli zake, yuko vizuri, au sio bwana? Hata mimi mwenyewe naweza kusema nilichelewa kidogo, lakini wao wenzangu wako sawa sawa kabisa. Wako vizuri wote. Vijana wapo wa makabila mengine, sisi tuna watu kutoka Tanga, lakini tuna wenzetu hapa hapa. Nao vijana hapa. Na kijana kama Musini pale, na kijana kama nani Zarau yule pale. Vijana wapo wengi ambao wanatusaidia hii kazi, kwa sababu huwezi kutengeneza kazi peke yako. Unaweza ukawa kipindi kingine inakuja kazi kubwa, mtu anataka pea 100, unaona lazima upate jamaa akutusaidie. Kuna kijana wetu hapa, mzee mwenzangu Kalika tunamuita huyu. Kwa hiyo huyu hatumtupi, tuko naye katika shughuli. Huyu ni wenyeji wa hapa mtaani hapa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kumekuwa na unafuu kidogo, vijana msaada wapo wengi.
changamoto gani ambazo unakumbana nazo hasa katika hizi kazi?
Ugumu upo kwa sababu kazi yote haikosi kuwa na ugumu. Kwa sababu kwanza kwa sasa, kwanza masoko kwa sasa yamekuwa tabu zaidi kwa sababu ya kuongezeka kwa mafundi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kumekuwa ugumu. Unaona kama vile mali zilikuwa huwezi kuzikuta kama hivi. Humu ndani tulikuwa tunaweka mali, watu wanakuja asubuhi wananunua viatu vyote vinavyolala hapa. Lakini kwa sasa ugumu wa biashara, hali imekuwa ngumu. Hatuzungumzii labda kwa ajili ya maradhi, ugumu ulikuwa ushaonekana kulingana na mafundi walikuwa wengi. Kwa hiyo ule wingi wa mafundi ina maana kidogo imetupa changamoto. Kwa hiyo inabidi unaona tunabuni design. Kipindi tulikuwa tunatengeneza design chache, kwa sasa design tumeongeza kwa sababu kila mtu aweze kuvutiwa na anachokitaka. Tulikuwa tunatengeneza viatu vya aina moja tunaita chekecheke, unaona ya mwanzo kabisa ile. Lakini sasa hivi kuna design tofauti. Ina maana tunavutia masoko zaidi ili tuweze kupata masoko.
Malengo yenu ni nini?
Malengo ni mafanikio. Yaani na maana sisi tunafanya kazi ili tuweze kufanikiwa. Ila sasa kwa misingi yetu ni midogo. Tungeweza kupata labda mwongozo wa kuweza kupata sehemu, ina maana tungefanikiwa zaidi. Lakini sasa utakuta misingi yetu midogo. Mimi na kamsingi kangu kadogo, yule bwana kamsingi, hatujawa kampuni moja kwa moja. Kila maana kila mmoja anajitegemea.
Kutoka mwanzo wa kuanzisha hichi kitu mpaka hapo ulipofikia, najua ni miaka mingi, na kutokana na wingi wenu na wote tuseme labda mna share. Kutokana na mwanzo wa hii kazi tangu ulivyoanza, maana wewe ndo kama sasa mwanzilishi wa hichi kitu mpaka hapa ulipofikia, nikiangalia ni kama mpo kundi la watu wengi. Vipi kuhusu wazo zima la kutengeneza ofisi yenu?
Hiyo sasa ndio changamoto. Unaona? Kwa sababu sisi sasa hivi misingi yetu bado ni midogo. Kusema kweli, japo tumeanza hiyo 2000 na 2 au na 3. Lakini sasa utakuta kwamba misingi tuliokuwa nayo sisi inakuwa bado ni midogo, kwa sababu mimi naweza nikatengeneza pesa 20 au yeye bana akatengeneza 20 au 15, bado ni nani, yani na maana bado ni kidogo, unaona. Alafu isitoshe kwamba kwa hali yenyewe ilivyokuwa ngumu, kwa hiyo nani tunajaribu kufight labda mtu nani, lakini sasa tunashindwa kulingana na misingi tuliokuwa nayo bado ni midogo. Tungekuwa kampuni kama kampuni na kupata mfadhili, tunaweza tukatengeneza ofisi, labda tungepiga hatua zaidi, lakini sasa hatuna watu wa muundo hapo. Tunaona utakuta kazi zetu zinakwenda na nani. Soko kwa kweli limekuwa gumu kwa sasa, kwa sababu sasa hivi tunatengeneza viatu hapa, tuanze kuwapelekea matajiri zetu wanaonunua sana sana Masai, unaona bana. Lakini kipindi cha nyuma alikuwa anakujaga hapa, wanachukua mizigo yenyewe wanapeleka, wengine wanapeleka Msumbiji wapi huko Malawi wapi. Na maana oda tulikuwa tunapata kama kawaida. Ulizungumzia swala la oda mwanzo hapa, lakini tukaliacha kwa maana zilikuwa zinapatikana 100, 200, 300, 150, na maana ilikuwa kama kawaida, japo huku tuko ndani. Unaona bana. Kwa hiyo ina maana swala la masoko ni gumu kwa sasa, kwa sababu tunategemea sana wageni. Hao wageni wenyewe waje wanunue kwa Masai kule mjini, ndio na sisi tukauze kule. Na hawamna wageni sasa hivi. Ina maana wiki yote ni ngumu au mwezi wote tangia maradhi yaanze. Sasa ni kujitahidi, lakini sasa masoko yenyewe kama unavyoona mzigo kama ule pale ni kidogo tu, lakini unakwenda Kariakoo kule unarudi nao. Kwa sasa kadri unavyojitahidi lakini unashindwa. Ufanyeje? Kwa sababu wewe lengo ni kupata mafanikio, lakini utakuta haya mafanikio hayaji kwa sababu unazidi kuporomoka, kwa sababu hamna kinachoendelea, maana hupati vile kinachokizi. Kwa hiyo unakuta unajikuta unakwama tu. Kila unavyotaka kupiga hatua na unarudi nyuma.
Ushauri wako sasa kwa watu ambao sasa hivi hawajihusishi na shughuli yoyote kwa kipindi hiki, unashauri nini?
Kusema kweli hii ni changamoto, akubali tu kwa hii hali, tukubali, tutafanyaje? Kwa sababu sasa hivi ishakuwa hali ni ngumu. Unaona bana, riziki unapata sasa hivi tofauti na kipindi. Unaweza ukashinda mfukoni huna chochote, lakini sasa itabidi tuvumilie tu. Tutafanyaje? Ndio hali tuikubali tu. Tuangalie Mwenyezi Mungu atakapokuja kutoa heri yake, basi biashara zitarudi kama kawaida. Sasa hivi biashara zimesimama, zimekuwa ngumu kulingana na haya maradhi pia, tofauti na mwanzo. Nisingeweza kwenda na mzigo ule kama hivi vijana kwenye soko urudi, ingekuwa nishamaliza tu. Kwa hiyo naendelea na mambo mengine.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano.
Hamna tatizo bana, nashukuru. Karibuni sana.
Asante. Online TV, mimi ni Swazi Mwasa, leo niko kitaa cha Buguruni, mtaa wa Mchachumi. Usisahau kusubscribe, pia endelea kufuatilia kwa habari motomoto kama hizi za kitaa kipindi hiki cha corona. Usisahau kujikinga pia na wakinge na wenzio. Asante.